E bana, siku ya jana nilikusogezea story hapa kuhusiana na Juma Jux ambapo Mange Kimambi naye pia aliibuka akadai kwamba Juma Jux ni mgonjwa, lakini pia mambo mengi yamekuwa yakiendelea katika ndoa yake. Sasa mi nataka nikupe story kidogo kuhusiana na kwa nini Juma Jux ameweza kupungua, na hii pia hata Juma Lokole naye pia ameweza kuizungumzia. Tunafahamu kwamba Juma Jux yupo kwenye ndoa na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Juma Jux amekuwa anapitia changamoto kubwa sana kwenye ndoa yake licha ya kuweza kupata mtoto na Priscilla, lakini Juma Jux inasemekana kwamba Juma Jux yeye pamoja na mwanamke wake ni kama vile kuna manyanyaso fulani hivi anayapitia, anapelekeshwa, ana sauti kubwa kwa sababu mwanamke wake anatoka kwenye familia ya kitajiri, wanamkwanja na vitu kama hivi hapo. Labda pengine hicho ndo kitu ambacho yeye kinampelekea Juma Jux kukonda. Lakini kitu kingine ambacho ndo kina uhakika zaidi mbali na yote ni kwamba tunafahamu way back Juma Jux alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye anakesha sana gym kama ambavyo tunamuona Harmonize, alikuwa anakata kifua, watu wakawa wanapenda muonekano wake. Hawezi kushuti video kama hajavua shati au yupo kifua wazi. So alikuwa ni mtu ambaye ana muonekano huo kipindi hicho wako na kina Cyril Kamikaze. So walikuwa ni watu ambaye ni wanaume wenye mionekano mizuri, au sio? Lakini siri kubwa ya gym ni kwamba wengi, asilimia kubwa washikaji wengi ambao wanapiga gym wanapenda kupaka poda. Kuna zile poda fulani hivi za kufanya mwili uwahi kujaa, yani mwili uwahi kugain yale mazoezi unayoyafanya. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umefanya mazoezi ndani ya wiki mbili tatu, unajikuta mwili umeshaanza kukata, six pack zinaonekana na vitu kama hivi hapo. Sasa tabia ya ile poda ni kwamba unapokuja kufanya mazoezi takriban miaka mingi kwa kutumia ile poda na ukija kuiacha, basi unakuja kupungua, kukongoloka vibaya mno. Yani ni kama wale washikaji ambao wanafanya mazoezi, wanafanya mazoezi afu anakuja kuacha mazoezi, yani anakuja kuonekana kama vile kazoofika. Kwa ndo kitu ambacho Juma Jux ndicho anachokipitia sasa hivi, na tumeona watu wengi wamekuwa wakisema free Juma Jux, free Jux, free Jux. So ni kama vile wanataka kumwataki sana mwanamke wake Priscilla kwamba ndo anasababisha Juma Jux kupitia haya ambayo anayapitia. So mimi nimekupa hichi ambacho of course hata Juma Lokole naye pia amezungumza kuhusiana na hizo poda za mazoezi na amewashangaa pia wa Bongo kwamba kwa nini wamekuwa wakiwasema watu wanapokuwa wanakutana nao kwamba kwa nini kapungua, kwa nini kaivi, kwa nini. So imekuwa ni kama desturi yetu sasa hivi imekuwa hivyo. E bana, mimi nimekusogezea sababu kuu ya Jux kuweza kupungua. Kwa upande kwa comment unaweza kudondosha comment, mambo yakakaa sawa.